Itakuwa nyingi sana. Tumeozesha. Naomba niwahakikishie kuna maneno maneno yanatembea. Ndugu wa bwana harusi wametoa ridhaa zote. Ukiona mtu anaongea, tambueni kuwa huyo ni mchota upepo. Hatutoi kiki. Hatutoi kiki. Mkataba wa kwanza ameiba. Mkataba wa pili Yanga ikasema tunamlipa mwenyewe Aziz Ki, jasho linakutoka mshipa unakusimama. Mwizi ni mwizi tu. Kwa hiyo roho inamuuma. Mkataba wa pili hajaona. Anza kutetea habari za wazazi, ndugu wa karibu wametupa baraka zote. Na leo usiku tutawaombea wazazi wake Aziz Ki waliotangulia mbele ya haki, tutawaombea dua. Semeni amin. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Dua makbul mama yake Azizi ambaye alitangulia mbele ya haki. Mungu aendelee kumrehemu, aendelee kumlaza mahala pema peponi, ambapo amemwachia ndugu yake ambaye ametoa ridhaa leo kumwozesha, sio yule anayepuyanga puyanga unaandika waraka Instagram. Semeni amin. Kazi iko sawa.
Kwa mujibu wa maelezo ambayo ameweza kuyatoa DC Mwijaku na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, acha nikufafanulie hapa mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu story kubwa ilikuwa ni ya mama yake na Aziz Ki ambaye amekuwa akiandika mambo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kutoridhika na kile ambacho kimeweza kufanyika au kimeweza kufanywa na Hersi ambaye ni rais wa Yanga na ndiye ambaye amesimamia harusi nzima ya Aziz Ki. Sasa DC Mwijaku kwa maelezo ambayo ametupa hapo mwanzoni, umeweza kumsikiliza, amezungumza kwamba mama yake na Aziz Ki tayari ashafariki dunia, like wa Hasa kuna mmoja ameweza kucomment akasema kwamba mbona kama Mwijaku kamdomo katakuja kumponza, lakini kwa namna ambavyo DC Mwijaku amezungumza ni kama ana uhakika na kile ambacho kinaendelea na ni kama anafahamu ukweli kuhusiana na wazazi wa Aziz Ki, na yeye amesema kabisa kwamba mama yake ashafariki na huyu ambaye tunamuona kwenye mtandao ni mama yake ambaye inavyosemekana ni kwamba ni mama yake mlezi. So Mwijaku amezungumza kwamba ndugu jamaa na marafiki wote ambao ni wa Aziz Ki wao wametoa baraka tele na wameruhusu Aziz Ki aweze kufunga ndoa na Hamisa Mobetto, na hao wengine wanaozungumza kwenye mitandao ya kijamii hawa ni waharibifu wa ndoa ya Aziz Ki. Sasa kitu ambacho kimezungumzwa na DC Mwijaku kinaeleza waziwazi kwamba huenda hata kwenye swala la mkataba ambacho anakizungumza DC Mwijaku ni kwamba mkataba wa Aziz Ki mwanzoni kabisa wakati anaingia Yanga, huyu ndiye mama ambaye aliweza kuchukua pesa, yani pesa zilitumwa kwake kwa mujibu wa maelezo ambayo ameweza kuyatoa DC Mwijaku na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Tukiunganisha matukio tunapata ukaribu wa Aziz Ki na huyu Sanata Ki ambaye amekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii, ambaye ni mama yake mlezi kwa maelezo ambayo ameweza kuyatoa DC Mwijaku. Na mimi naweza nikawa nimeungana na Mwijaku kumwamini kwa sababu yuko karibu na Engineer Hersi na kuna vitu vingi sana ambavyo huenda akawa anavifahamu, kwa sababu ukiangalia hata jana tulikusogezea video ambayo akiwa na Engineer Hersi wakizungumza kuhusiana na tetesi za kuwepo kwa ugomvi kati ya Engineer pamoja na Aziz Ki, na kwamba Engineer aliweza kumunfollow Aziz Ki kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na ugomvi ambao wao wanadai ulikuwa unaendelea. Lakini Mwijaku akawa ameweka wazi kwamba Engineer Hersi hawezi kugombana na Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki ni mfanyakazi pale Yanga na bosi wake ni Engineer Hersi. Kwa hiyo kwa haya mambo ambayo yameweza kutokea, tunaweza tukaconclude na tukapigia mstari kile ambacho kimeweza kusemwa na Mwijaku kwamba mama yake na Aziz Ki ashafariki, na amesema kwamba leo atamwombea dua rasmi na ndoa ishafungwa, Aziz Ki kakabidhiwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kilichobakia ni furaha, sherehe na ndelemo, kucheza muziki na mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, tuachane nayo. Lakini comments zimekuwa nyingi sana kuhusiana na kauli ya DC Mwijaku kwa sababu watu wengi wameweza kumshambulia na kusema hakuna kitu ambacho anaweza kukifahamu kuhusiana na mama mlezi, awe ni mlezi au awe ni mlezi au sio, awe mlezi hata kama sio mama yake halisi, lakini kama alimlea basi anaichukua nafasi ya mama mzazi, kwa sababu DC Mwijaku haifahamu vizuri kama vile ambavyo alizungumza mama yake na Aziz Ki, hakuna anayefahamu vizuri Familia ya Sanata Ki. Kwa hiyo hata Mwijaku huenda haifahamu vizuri familia ya Aziz Ki, hajui chimbuko la Aziz Ki, hajui nani ambaye amemtengeneza Aziz Ki mpaka akakua kufikia umri ambao sisi tumekuja kumfahamu na kumuona kwenye klabu ya Yanga. Watu wengi wameweza kulaumu kile ambacho ameweza kukiongea Mwijaku kwa sababu watu wanadai kwamba unabidi umheshimu hata kama ni mlezi, inabidi tu umheshimu kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa Aziz Ki, na anahitaji pia naye apate faraja na pia heshima kutoka kwa mtoto ambaye ameweza kumlea. Na kuna mmoja ameuliza swali akasema kama unaweza ukamlea mtu basi haimaanishi kwamba utabaki kuwa mlezi tu, wewe ni mama yake au wewe ni mzazi wake, kwa sababu kile ambacho umekifanya umechukua nafasi ya baba au mama katika familia. Na kile ambacho amekifanya Sanata Ki, kuna baadhi ya watu ambao wanakipongeza, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaona kama hakutakiwa, hakustahili kabisa kufanya hivyo, na mambo mengine ambayo yameweza kuendelea kwenye mitandao ya kijamii hakutakiwa kuyaandika. Kwa mujibu wa maelezo ya DC Mwijaku, anasema kwamba Aziz Ki alikuwa anataka kumjibu Sanata Ki ambaye ndio mama yake mlezi, na akakatazwa na Engineer Hersi kwa sababu ya kile ambacho kinaenda kutokea, yani ndoa yake pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo inavyodaiwa kwamba Aziz Ki alikuwa anataka kumjibu kutokana na ujumbe ambao aliweza kuandika jana usiku kuhusiana na yeye kuchukizwa na kile ambacho amekifanya Engineer Hersi, rais wa Yanga, na kueleza kabisa hisia zake kwamba hajapendezwa na kilichokuwa kinaonekana ni kwamba Aziz Ki ni kama analazimishwa kubaki Tanzania na harusi yake au hii ndoa yake ni kama imepangwa hivi ili yeye aendelee kubaki kuwa mchezaji wa Yanga. Na tunazosikia tetesi za kwamba Aziz Ki anatakiwa kuondoka baada ya kumaliza msimu huu, yani mkataba wake na Yanga unakuwa umeisha, kwa hiyo atatimkia kule kwenye nchi za Kiarabu. Hasa kinachoendelea pia inadaiwa hata kuwa na Aziz Ki ni kwamba anatakiwa tu abaki naye hapa hapa nchini Tanzania, yani karia yake imalizikie hapa hapa kwa mujibu wa maelezo ambayo yamekuwa yakitolewa. Lakini pia DC Mwijaku alichokizungumza kuhusiana na taarifa nzima ndicho hicho ambacho nimeweza kusogezea hapa kuhusiana na ndoa nzima ya Aziz Ki na utata mbalimbali ambao umeendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mpaka sasa hivi bado watu hawajapata majibu sahihi ya kile ambacho kimetokea kuhusiana na mama yake mlezi au ni mama yake mzazi Sanata Ki, kwa sababu Aziz Ki mwenyewe hajazungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa maelezo ya DC Mwijaku, as I told you before, ni kwamba ameweza kukatazwa asiweze kujibu. Sasa tunasubiri kusikia tamko rasmi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea cha Aziz Ki na mama yake mlezi. Ni kweli ni mama yake mlezi? Na kama mama yake mlezi, je, amemlea akiwa na umri gani na toka mwaka gani? Kwa sababu kuna mwingine anakukuta ushakuwa mtu mzima ndo anaanza kukulea hapo. Kuna mwingine anakulea toka huko utoto wako, basi utabaki kumuita mama. So hayo ndo maswali mengi yamekuwa yakiulizwa na watu wengi, watu mbalimbali wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na Aziz Ki pamoja na mama huyu ambaye amekuwa akitrend kwenye mitandao ya kijamii na kauli zake ambazo amekuwa akizungumza toka mwanzo. Yeye hakuonekana kukubali ndoa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. So hiyo ndo story fupi ambayo nimekusogezea hapa kuhusiana na kile ambacho ni mwendelezo tu wa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kile ambacho kimetokea kwa Aziz Ki pamoja na mama yake ndicho ambacho kimetufanya tukutane hapa na kauli nzima ambayo ameweza kuitoa DC Mwijaku. Basi sisi tuwaachie wao, tutaendelea kupa update zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Kikubwa ni wewe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo East. I go by the name JS.